Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pamoja na wewe ndugu yangu unanifuatilia. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri, akuzidishie pale palipopunguka, na akuruzuku riziki iliyokuwa ya halali, na akuweze kukufanyia maisha yaliyokuwa mazuri na yenye wepesi ndani yake. Siku ya leo, mada nitakayoizungumza kwa siku ya leo ni mada inahusiana na swala zima la ndoto sita zenye ishara mbaya. Yaani hizi ndoto sita ukiziota basi tambua ishara zake sio nzuri. Yaani moja kwa moja huja katika tafsiri mbaya, ambayo hiyo tafsiri mbaya inaweza ikakupelekea kupata mtihani katika yale ambayo utakayoweza kuyaota. Kwa hiyo siku ya leo nitaeleza ndoto sita ambazo ndoto hizi zenye ishara mbaya ikitokea ukaziota, ikitokea ukaziona kwenye usingizi wako, basi kimbilia cha kwanza kumwomba Mungu akulinde na ndoto hizo. Hazina wala tafsiri nzuri hata siku moja, na isitokee mtu akakudanganya. Hapana, tafsiri yake huwa inakuwa ni mbaya kutokana na namna jinsi zilivyo ndoto hizo. Kwa hiyo ungana na mimi kuanzia sasa hivi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi upate kujua faida katika hizo ndoto. Ni ndoto gani hizo ambazo zimeelezwa zenye madhara au ishara mbaya sana? Na nitaeleza kila ndoto na maana yake. Yaani sitoeleza tu ndoto fulani, ndoto fulani, ndoto fulani nikaishia hapo, hapana. Bali nitazama ndani zaidi, nitaeleza kila ndoto na maana yake. Maana yake ni nini? Kwamba ili upate kufahamu kwamba ala, ndoto fulani ni ina ishara mbaya, lakini maana yake pia ni maana fulani. Kwa hiyo kwanza ni kuombe, kama ndo siku yako ya kwanza kufungua chaneli yetu hii, usiache kusubscribe. Subscribe, lakini pia like zako tunazihitaji. Utakapo subscribe, vipindi vitakavyofuata kuelimishana, utapata kujifunza na kujua mambo mengi ambayo inawezekana ulikuwa hauyatambui. Sasa leo nitakueleza ndoto sita zenye ishara mbaya na maana yake. Sikuelezi tu ndoto na maana yake, upate kuzijua hizo ndoto sita zina ishara mbaya ni ndoto gani. Inshallah Mungu atufanyie wepesi baina mimi na wewe msikilizaji ambaye unayenisikiliza. Ndoto ya kwanza katika hizo ndoto sita, ndoto ya kwanza ni ndoto ya mtu kuota shambulizi. Yaani kwa maana napozungumza ndoto ya kwanza ni shambulizi ambalo utakaloshambuliwa au uvamizi utakaovamiwa na kundi la watu au watu wa aina fulani, ukawa unapambana nao katika kupigana nao. Si tumeelewana eh? Maana yake hii tafsiri ya ndoto hii, tafsiri inakuja ni kwamba wewe utakuja kupata balaa au utapata dhoruba lolote lililokuwa baya juu yako litakalokushughulisha. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo inakuletea picha ya kuwa kuna kundi la watu limekuvamia au watu wamekuvamia, wanakufanya mashambulizi ya aina yoyote, ima unapigana nao ngumi, ima unapigana nao mapanga, ima inawezekana ukawa wamevaa nguo za kichawi, unashambuliwa na kundi la watu au unashambuliwa na vamizi la watu. Hii ni moja kwa moja tafsiri ya ndoto yenye kutoa maana kwamba wewe kuna balaa au dhoruba utapata ambalo litakalokufika katika maisha yako. Kwenye vipindi vyetu tumeeleza ukiota ndoto mbaya ufanye nini. Basi fungua katika akaunti yetu ya YouTube channel Midraj TV ili uweze kupata kuona yale ambayo yanayotakiwa kuyafanya kwa mtu atakayeota ndoto mbaya. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo umeshambuliwa au umevamiwa, uvamizi maana yake Umefanywa uvamizi, kuna kundi la watu wamekuvamia, wanakushambulia, wanakuataki, wanakufanyia mambo chungu mzima, na wewe unajitahidi kupambana nao, lakini kuna wakati nafika unaishiwa nguvu, au kuna wakati inawezekana umefanikiwa, kuna baadhi umewajeruhi, wengine hawajajeruhiwa, ukashtuka. Hii ni ishara ya kwamba wewe utapata balaa au utapata dhurba. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, jitahidi sana kuweza kufanya mambo niliyoelekeza katika vipindi vilivyopita. Utatizama hapo kwenye vipindi vilivyopita nimeeleza nini. Ikiwa mtu kaota ndoto mbaya, nini akifanye? Hiyo ni ndoto ya kwanza katika ndoto zenye ishara mbaya. Ndoto ya pili katika ndoto zenye ishara mbaya ni mtu kuota ndoto za nyoka, haswa nyoka ambaye utakayemuota awe na rangi nyeusi au nyekundu, au nyoka anayewaka moto, si tumefahamiana, au nyoka akawa na rangi ya bluu bahari. Hii ndoto ukiziota hizi za nyoka, ambaye nyoka akawa na rangi katika miongoni mwa rangi nilizozitaja, basi ni moja ya ishara ambayo sio nzuri. Maana yake ni nini? Wewe una uadui, na uadui hapa unategemea, inawezekana kuna vitu viwili vimeambatana kwa pamoja. Uadui huo ni uadui gani? Unawezekana kuna sihiri ndani yake, kuna athari za kisheitani ndani yake, vitu viwili. Kwa sababu nyoka, tafsiri ya ndoto ya nyoka ni ndoto za kisheitani. Kwa sababu ukichukua hivyo, tunachukua katika tafsiri ya Qur'an, kwa sababu ili utafsiri ndoto lazima upate kujua tafsiri ya Qur'an. Moja ya tafsiri ya Qur'ani, endapo pale pindi Ibilisi alipoweza kujigeuza, sheitani kujigeuza katika umbile la nyoka na kuweza kumhadaa ambaye ni Hawa, ili waweze kufanya yale ambayo waliokatazwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuja kukuta kwamba asilimia kubwa ndoto zinazotokea nyoka ni zinatokana na athari za kisheitani. Kwa hiyo ukiona ndoto ya nyoka ana rangi nyeusi au ana rangi nyekundu au rangi ya bluu, sisi tumeelewa. Tukisema rangi ya bluu tunajua ni athari za kisheitani tu peke yake, lakini ikiwa amechanganyika nyekundu, nyeusi na rangi nyingine, ni moja tafsiri ya kwamba michanganyiko ya mambo, yani ndani mwake kuna sihiri, ndani yake kuna athari za kisheitani. Inawezekana akatumiwa mdudu kwenye njia za kisheitani ili aje kukuletea madhara. Kwa hiyo utakapoota ndoto hiyo ni moja ya ishara ya uadui. Ukiota ndoto hiyo, cha msingi unaposhtuka tu basi fanya dua. Si tumeelewana? Unaposhtuka usingizini pale pale fanya dua, na dua tumeelekeza kuota ndoto mbaya nini usome, tumeelekeza katika vipindi vilivyopita. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya maombi, kufanya dua unaposhtuka umeota ndoto ya nyoka mwenye rangi nyeusi, nyekundu au rangi ya kijivu, inawezekana kachanganyika rangi zote. Wapo wengine wanaota nyoka, nyoka anawakimbiza. Wapo wengine wanaota nyoka, nyoka amemvingirisha mwili mzima. Wapo wengine wanaota nyoka, nyoka kakaa katikati ya barabara, maana yake anakuzuia wewe usipite. Sasa hii ni moja ya ishara ya uadui. Ikiwa umeota hivyo, hii ni moja tafsiri ya ndoto ya uadui. Kwa hiyo inachohitajika ni kuwa wewe ufanye dua pale unaposhtuka, na uendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu, au ufungua akaunti yetu, utakutana na dua ya mtu akiota ndoto mbaya, ni dua gani aweze kusoma. Midraj TV. Ndio maana tunasema subscribe ili uwe miongoni mwa watu watakaopata mafanikio ya kupata kujua tafsiri ya vitu na dua mbalimbali kuelewa za kusoma wakati ukiwa umeota ndoto kama hizo. Ndoto ya tatu ni ndoto ya mtu kuota upo kaburini. Yani maana yake sio upo kaburini unatembea au upo juu ya kaburi, yani maana yake unafanywa zile hatua za kuzikwa. Si tumeelewana eh? Hatua za kuzikwa, umechukuliwa, yani unatiwa katika kaburi, unazikwa. Hii ina maana gani? Si tumeelewana eh? Hii ina maana gani? Ukiwa umeota ndoto ya kuwa ni mtu uliyechukuliwa ukawa unazikwa, upo kwenye kaburi ndani, ishara yake, zipo ishara nyingi. Kwenye vipindi vijavyo nitakuja kuielezea hii peke yake, ndoto hii ina maana gani. Lakini kwa hapa tueleze kwamba ni ndoto yenye ishara mbaya. Ya kwanza, inawezekana ukaja kupata mtihani wa kuingia jela ukafungwa. Ikiwa ukaota ndoto upo ndani ya kaburi, umeshtuka, unaona hili ni kaburi kabisa, au unaingizwa kwenye kaburi.
Ni moja ya ishara kuwa hii ndoto uliyoota inawezekana ukaingia jela, la kwanza. La pili, inawezekana ikawa ni ndoto ya ukumbusho. Una matendo machafu mabaya mengi umeyafanya, ikapelekea ukaletewa ndoto ya kaburi ili ukumbushwe uache yale mambo mabaya unayoyafanya. Kwa hiyo hizi ndoto ni maana mbili, nitakuja kuifafanua vizuri zaidi siku nyingine. Hii ndoto ya kujua kwamba unasumbuliwa na swala la kuota upo kwenye kaburi ina maana gani? Lakini siku ya leo maana yake nitasema ni katika tafsiri ya kuwa utapata kuingia jela ukiwa umeota umeingizwa katika kaburi. Ikiwa umeota umeingizwa katika kaburi, ni moja ya tafsiri ya ndoto ambayo inaosema utakuwa umeingizwa jela. Ina maana nyingi hii ndoto, lakini kwa hapa katika ishara mbaya nitaielezea maana hiyo moja inshallah, ili uweze kupata faida. Hiyo ni ndoto ya tatu. Ndoto ya nne, mtu kuota unakula moto. Kuna watu anaota ndoto anakula moto. Si tumefahamiana? Ukiota ndoto unakula moto, hii ina maana mbaya sana na ni mbaya mno sana sana, kwa sababu tafsiri ya mtu kuota unakula moto, tafsiri yake katika hizi ndoto mbaya nilizozieleza na naendelea kumalizia, ni kwamba ni ndoto ambazo au ni ndoto ambayo ya kula moto yenye tafsiri ya kuwa utadhurumu mali ya yatima. Yaani ukiona unakula moto, yani umejiona kwamba wewe upo sehemu kuna moto, makaa ya moto au moto tumeuchukua unaula, kwa maana kile chakula chako ndo kinakuwa ni moto na kila, basi tafsiri yake ni kwamba wewe kuna mali ya yatima utadhurumu. Hiyo ndo tafsiri ya ndoto ya kuota unakula moto. Maana yake ni kwamba kuna mali utadhurumu, ambao mali hiyo inayotokana na sababu ya yatima. Kwa hiyo unakumbushwa kwa hii ndoto ili uache kama unafanya hayo mambo, au kama haujafanya inawezekana ikaja kutokea hapo mbeleni. Si umenielewa? Inawezekana ikaja kutokea hapo mbeleni ukapata mali ya yatima, ukagaiwa mali ipeleki kwa mtu fulani ambaye ni mlengwa yatima, wewe ukaila ile mali, basi ndio sawasawa ya mtu ukiwa unaota unakula moto, maana yake utadhurumu mali ya yatima. Hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano kama sikosei ni ndoto ya mtu kuota moto wa Jahannam. Kuota moto wa Jahannam, maana yake kuota moto wa Jahannam ni tafsiri inayokuja ni kwamba huyu mtu anayeota hivyo basi atakuja kudumbukia kwenye matendo mabaya. Yaani ima atakuwa ni mtu mwenye kufanya matendo ya hovyo yasiyokuwa mazuri yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapoota kwamba upo kwenye moto wa Jahannam, umedumbukizwa kwenye moto, unaungua, unapiga kelele, unatapatapa, unataka kutoka kwenye ule moto na huwezi, ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba wewe unasumbuliwa na athari ya matendo mabaya, ima unayafanya au inawezekana utayafanya. Nieleweke hapo, ima unayafanya au utakuja kudumbukia kwenye uhalifu, kwenye matendo mabaya. Kwa hiyo ukiota hii ndoto ya kuwa una dumbukizwa katika moto wa Jahannam, basi jitahidi sana katika maisha yako uwe ni mtu utakayefanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili usije ukawa ukaingia katika kundi lililokuwa la hasara. Kwa hiyo ndoto ya kuota umedumbukia katika umeingizwa katika moto wa Jahannam ni moja ya kuweza kuona wewe ni mtu ambaye utakaingia katika madhambi. Ya mwisho namalizia ni ndoto ya kudumbukia katika shimo. Ndoto ya kudumbukia katika shimo. Tafsiri ya ndoto ya kudumbukia kwenye shimo tunaiita ni tafsiri ya ndoto ya kudumbukia kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye uadui, kwenye kiza. Maana yake si kitu kizuri. Kwa hiyo itakapokuwa umeota ndoto ya namna hiyo, Jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na hizo ndoto mbaya, akuepushie na maana za hizo ndoto, akuepushie na dhoruba za hizo ndoto, usipate kuota ndoto hizo. Na kama umeota basi ukiamka tu soma dua ambayo tumeeleza kwenye vipindi vilivyopita, ili uwe ni mtu ambaye mwenye kupata manufaa. Baada ya kuzungumza hivyo, usikose kusubscribe ili uwe miongoni mwa watu utakaopata tafsiri ya ndoto mbalimbali katika chaneli yetu hii. Baada ya kusema hivyo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.